Ndugu zangu, tuijue dunia inayobadilika kwa kasi, na saa nyingine tunaweza tukasema katika mwelekeo ambao ni hatari zaidi. Yes, kumnyang'anya mtu mali ambayo alijiaminisha ni ya kwake sio jambo dogo, na huyo mtu ana nguvu pia, sio mwepesi. Ni hatari sana kipindi hichi tunachoishi, lakini itakuwa ni hatari zaidi Watanzania tusipojitambua tunahitaji mabadiliko gani, kwa sababu kuna wapumbavu wanaamini tunataka mabadiliko ya kisiasa na sio ya kiuchumi. Kazi yangu ni kukusanya ushahidi wa kutosha ili Watanzania wajue wanachokihitaji ni nini. Ninajua tulidanganywa mashuleni, tumedanganywa na maredio, tumedanganywa makanisani, tumedanganywa misikitini ili tusiujue ukweli. Ukweli ni kwamba utulivu wa jamii ni jamii kumiliki riziki yake. Hakuna kitu kingine. Hakunaga utulivu katika jina la Yesu. Hakunaga utulivu katika jina la Allah kama watu riziki yao sio yao. Ndugu zangu, kuna mtu aliniandikia komenti kwenye video yangu niliyosema kwamba Trump aliwatishia wa Iran kama watalenga meli, yeye atakuwa analenga madaraja. Hii comment ya huyu bwana ilikuwa imenifikirisha na amenipa kazi ngumu, lakini nimeifanya. Na kusomea hii comment kwa sababu inaendana na hichi ninachokwenda kukizungumzia cha maandalizi ya kulenga hizi site ambako inasadikika ndiko NYUKLIA iliyorutubishwa imepelekwa. Kwa maelezo ya Waisraeli, maana intelijensia ya Iran inafanywa na Waisraeli wala sio Wamarekani. Yaani kila anachokifanya Trump dhidi ya Iran anaelekezwa na Waisraeli. Lakini hii vita pia ni ya muhimu sana kwa Wamarekani kuliko nilivyokuwa najua. Kimsingi tunajua mafanikio ya Waisraeli, kwa sababu Israel ukigugu utaambiwa ni nchi tajiri, watu milioni hata wafiki 12, utajiri wao unatoka wapi? Lazima ujiulize hayo maswali. Yaani Israel ni tajiri kuliko Tanzania. Hii dunia ya kijanja janja hii. Sasa nikusomee hii comment ya huyu rafiki yangu, alafu tuichambue kwa sababu inaendana na hichi ninachokwenda kukisema. Honestly, nadhani strategy ya ushogani ni kucripple Middle East kwa kuwagombanisha wenyewe kwa wenyewe. Tayari ushogani wanajua wana decline empire, na kitu pekee wanachobaki nacho inaenda kuwa energy. Ikiwa Middle East kuna mafuta lakini hakuna usalama, Venezuela, Marekani anabaki kuwa the only safe supply wa mafuta. Long route ndio, lakini safe. Nadhani ushogani wanachofanya ni kueliminate the competition, raise the demand and supply the market. Hii comment inafikirisha na sio ya yani hajaongea kitu cha kusadikika, ndio ukweli kwamba katumia maneno ya Kiingereza na Kiswahili hapo, wengine wanaweza wasielewe. Malengo ya Magharibi, kwa sababu wanajua kabisa wanapotea katika kuitawala dunia. Nimekuwa nikikiimba hichi kitu, huyu bwana nashukuru anajua dunia inavyoenenda, kwamba ngome ya mwisho ya kutetea Magharibi ilikuwa ni Marekani na wanaelekea kupotea. Yani ishara zote la anguko la Marekani ziko wazi na wameshajua. Na ukirudi nyuma kidogo, watu wanaojua historia wala sio historia kubwa, Marekani ilijengwa, yani uimara na hegemony, ule ubabe wa Marekani ni petrodola. Sawa? Yani binadamu kuiabudu dola ya Marekani ni matokeo ya petrodola, si ndio eh? Vizuri, rafiki yangu amenifikirisha sana. Sasa kwa hiyo uhai wa uchumi wa Marekani bado uko Mashariki ya Kati. Yani hebu tengeneza picha, mtu yuko ICU halafu amechomekewa mirija ya oxygen, ukizima ile mashine yule mtu anakufa. Kwa hiyo Marekani hapa ilipo inapumulia nguvu za Mashariki ya Kati. Mimi nimekuwa nikiimba nikawaambia Ulaya imeshauzwa kwa Urusi. Mngejua vikao vinavyoendelea vya watu wa Ulaya na Urusi vya chini chini, msingesikiliza hizi kelele zao za ndugu zangu. Sasa kama uhai wa uchumi wa Marekani ni Mashariki ya Kati, unafikiri Marekani ataondoka kirahisi rahisi pale Mashariki ya Kati? Mchezo unaochezwa tukose wote. Yaani, ngoja niongee kwa picha nyepesi, mtu atanielewa. Marekani akitoka Mashariki ya Kati, tengeneza hii picha kichwani mwako. Mashariki ya Kati kaingia amani, utulivu. Yaani Iran na JCC wakaelewana kwa upendo pasipokuwa na upinzani wa aina yoyote. Yaani ikawa United Arab Countries na Persian wakatengeneza kama ka empire. Yaani kama vile unavyoona United States of America ikatengenezwa United of Arab Nations and Na Persian, kwa sababu Wairani ni watu wengine tofauti, wakaungana, tengeneza hiyo picha kichwani mwako, wakatengeneza labda hata sarafu yao. Hakuna dola duniani ingeweza kuwa challenge hawa watu, sijui umenielewa? Yaani Marekani, Ulaya wasiwaingilie hawa akina GCC na Iran, wao watu wakawa wanapika, wanaweka mezani kwenye sinia, wanakula wote wakiongea lugha moja. Hakuna cha Ulaya, hakuna cha Urusi, hakuna cha Marekani. Hawa wangeitawala, maana wana uwezo, wana kila kitu, ila wanagombanishwa. Sasa niko kwenye comment ya huyu bwana, angalia kinachoendelea Mashariki ya Kati. Pakistani ana nyuklia, Saudi Arabia anataka nyuklia. Saudi Arabia akipata nyuklia, UAE atapata nyuklia, Iran atakuwa na nyuklia. Hiyo sehemu itakuwaje? Ndicho anachokwenda kukifanya Marekani. Yaani Saudi Arabia akipata nyuklia, UAE atapata nyuklia, Iran atakuwa na nyuklia. Kinachokwenda kuchezwa hapo, kuwagombanisha, wanachomana moto, biashara imeisha. Marekani anaendelea kuwa baba wa dunia. Yaani kwenye wale wakubwa watatu, at least Marekani atapumua. Yaani hem, tengeneza hiyo picha, kwa sababu Saudi Arabia analilia nyuklia nini? Na kama unampa Saudi Arabia nyuklia, Iran atakosa nyuklia. Marekani ni inzi kwenye kidonda kinachoitwa Mashariki ya Kati. Ndugu yangu, nashukuru sana maana ulinipa kazi na niwasaidie watu. Unajua Iran kistrategic au by nature ni tunge, yani kialisilia ndio baba wa Mashariki ya Kati. Nikisema by nature, yani unajua UAE, Qatar, Bahrain, hizi ni nchi zilizojengwa kwa utajiri wa makaratasi. Yani utajiri wa UAE ni makaratasi yaliyochapishwa. Sawa, wanauza mafuta, sikatai, hata Iran ina mafuta, lakini ukitoa huu mwavuli wa Marekani kwa UAE, kina Bahrain na kina Qatar, hizi ni nchi za kawaida sana, sio nchi zinazoweza kumtishia Iran. Yaani lazima wamsalimie Iran ili maisha yao yaende. Ukitoa huu ubabe wa Marekani. Picha ninayotaka kukupa, Afrika Mashariki ya kwetu, Kenya na utajiri wa makaratasi anaitwa pesa, lakini kirasilimali Kenya haiwezi kuifikia Tanzania. Tengeneza hiyo picha. Yaani super power Afrika Mashariki by nature ni Tanzania. Uliza kama AI yako yatakwambia kwamba who is super power in East Africa by nature, from the nature speaking, who is the superpower wa Afrika Mashariki? Ni Tanzania, sio Msumbiji, sio Kenya, ni Tanzania. Kwa sababu strategically Tanzania anaweza kumlisha Rwanda, Burundi, Congo, Zimbabwe, Zambia, wote hao Tanzania anaweza akaaccommodate. Lakini kwa sababu Tanzania hakuendana na magharibi, ikabidi Kenya atengenezwe. Twende mashariki pale penye vita, bosi wa pale by nature ni Iran, lakini UAE ametengenezwa, Qatar ametengenezwa, Saudi Arabia ametengenezwa ili kumchallenge superpower wa kweli. Lakini superpower kweli wanajitambua. Nilikuwa namjibu huyu rafiki yangu aliyenipa kazi, yani ameniumiza kichwa, lakini huo ndio ukweli. Twende sasa, kinachoendelea Mashariki ya Kati ni nini? Haijaisha mpaka iishe, na superpower ni kidonda. Superpower ni inzi atakayefia kwenye kidonda. Bwana Marekani anajiandaa kwa maelezo ya Waisraeli, kwa ujasusi wa Israeli sasa kushambulia hii milima ya Pickaxe Mountain, milima ya Pickaxe Mountain. Kama mmesikia Pickaxe, kuna hili jina limekuwa maarufu sasa hivi sana, Pickaxe, milima ya Pickaxe. Kwa maelezo ya Waisraeli, nyuklia iliyorutubishwa kwa asilimia 60 imepelekwa kule. Ukiwa na akili kubwa ungerudi nyuma, ungeniambia Trump si aliharibu kwenye Midnight Hammer na Bunker Buster. Niliwaambia Bunker Buster ni movie. Namshukuru Mungu nilipata maono mapema nikwambia hii Bunker Buster ni movie tu hii. Ndugu zangu, haijaisha mpaka iishe. Unajua wakubwa, kuna baadhi ya vifaa vikiwa vinahamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine vinakupa picha, yani kuna kitu kinaenda kufanyika. Sasa kuna ndege imetoka Marekani imekuja Mashariki ya Kati, sio ndege ya kawaida. B1 dash Lancer wanaita B1 dash Lancer au Boma au the Bon wanaita. Hii ndege inakimbia kwa spidi ya supersonic na inabeba makombora mazito mazito. Ukichukua hii ndege kutoka Marekani kuja Mashariki ya Kati ukachanganya na alichokuwa anaulizwa General Caine kwenye ile wanaita public hearing, yeye na chawa walikuwa chawa wawili waliotumwa kwenda kuomba ile trilioni 1.5. Nasikia sijui imepitishwa ile trilioni 1.5. Kuna kitu Caine aliulizwa kuhusiana na ushauri anaompa Trump, akadai yeye anatoa ushauri na swali lilikuwa linahusiana na Pickaxe Mountain kwamba je, mnajiandaa kushambulia Pickaxe Mountain? Yeye alijibu kisiasa akasema ni jukumu la rais, mimi nampa ushauri na machaguo atakayoamua. Je, kama ni kushambulia Pickaxe ni jukumu la rais. Sawa, tunaunganisha picha, ndege imeenda, alafu Trump naye aliulizwa na hakukataa. Ndege imeshaenda. Unajua kuna ndege hizi ndege hizi kubwa za Hata Warusi kuna ndege wameipeleka Japan, dunia ikatetemeka kidogo. Tu-95 bomba hiyo pia. Mandege makubwa makubwa yanabeba mizigo mikubwa ya kinyuklia. Sasa tuanze kwanza na taarifa ya Waisraeli kuhusiana na nyuklia za Iran kupelekwa Pickaxe Mountain, milima ya Pickaxe karibu na Natanz, sababu intelijensia ya vita ya Israeli na Iran, ya Marekani na Iran inafanywa na Israeli. Taarifa ya Waisraeli ni hapa. Israel intelligence believes that Iran has moved thousands of nuclear centrifuges into tunnels deep inside the Pickaxe Mountains, a heavily fortified underground facility near Natanz. Wall Street Journal wamewasiliana vyombo vya habari vikubwa vya duniani, uelewa ni vya Wayahudi. The assessment says the centrifuges could be used to enrich Iran's existing stockpile of 16% highly enriched uranium to weapons grade for potential use in nuclear warheads. Manake hii uranium inaweza ikatumika kutengeneza silaha kwa muda mfupi. Intelijensia ya Waisraeli. Sawa? Tunatengeneza picha kwamba haya ni maandalizi. General aliambiwa akasema ameshatoa ushauri, ndege zimekwenda Mashariki ya Kati. Trump alivyoulizwa amejibuje?
Do you believe that Iran has moved nuclear centrifuges into Pickaxe Mountain? And when you say we're not done yet, what is left to finish?
Well, I think that they may have. We don't have it on record, and we'll be hitting that area very probably pretty soon. And there's not a thing they can do about it. Normally I wouldn't say that. If I thought they could do something about it, I would never say that. But we'll be hitting that area pretty soon, and very heavily.
Rais kaambiwa, unaamini nuclear imepelekwa kwenye Pickaxe Mountain, milima ya Pickaxe? Akasema hajui, lakini wanakwenda kuipiga hiyo sehemu muda si mrefu. Sawa? Mchezo gani unachezwa hapa? Kwa maelezo ya waunganisha doti. Hii sehemu, hii ni kamari inaenda kuchezwa kwa sababu ni sehemu ni ngumu, ina miamba migumu, alafu yani ni ngumu kwa kifupi, na mzigo uko chini ya miamba. Kwa mchezo unaochezwa kwa maelezo ya wengi, inabidi ipigwe pigwe, ndio maana ikaenda hii ndege ya B1 dash Lancer the Bone itekenye tekenye, ilainishe lainishe, ikisha lainisha lainisha, ije lile B52 liletwe li bunker buster. Tuelewane, B1 anakwenda kulainisha sehemu husika, kupaponda ponda palainike, alafu bunker buster ataletwa, maana yake B52 itakuja na bunker buster ipige hapo kwenye Pickaxe Mountain. Ndugu zangu, unajifunza nini kwanza mpaka hapo? Hii ni nchi nyingine inaharibiwa na nchi nyingine. Dunia kuna watu wamejimilikisha. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kamari yote anayofanya Marekani asipofanikiwa kwa anachokitaka kwa Iran, yani ikiwa ametumia nishati yake yote, nguvu zake zote na hakufanikiwa, hakika kuna somo kubwa sana Iran anakwenda kuifundisha dunia yote. Somo lenyewe ni mfumo wa kiuongozi. Hivi mpaka hapa sasa hivi unajua ni wanasayansi wangapi wa Israeli wamewaua ambao ni wa Iran wanaohusiana na nyuklia? Sio nakwambia mimi, Netanyahu huwa anasema kwenye vipasa sauti, tumewaua wanasayansi wengi sana wa Iran. Je, Iran imeishiwa wanasayansi? Twende kwenye swala la viongozi. Israeli ameua viongozi wangapi wa Iran? Taifa limetikisika. Unajifunza nini? The formula, mfumo wa Tanzania. Achaneni na sijui CCM, Chauma, Chadema. Hii tutaiua kwa kutengeneza formula nyingine. Usitoke povu, usiuze roho eti upambane kuitoa CCM. CCM inatengenezewa mfumo tu. Tukishauingiza kwenye system kuna somo kubwa sana. Yaani mimi nakwambia hii vita siku Marekani anaondoka Mashariki ya Kati, ataondoka tu. Hakuna dola iliyotawala milele. Yaani kuliko somo hapa kwa wale ambao tumelelewa kisayansi science, tunaopenda kuangalia formula na tuangaliage jibu la mwisho. In science we study the formula used. We don't study the answer. Hatuangaliage, hatujifunzaji kwenye jibu. Mfumo gani umetumika kutoa haya majibu? Liko somo kubwa sana. Kwa hiyo wewe pata taarifa, tuko kwenye maandalizi ya kucheza kamari kama tunaweza kubomoa milima miamba ya Pickaxe iliyo karibu na Natanz, ambako inasadikika kwa ujasusi wa Waisraeli ndiko nyuklia ilikopelekwa. Haijaisha mpaka iishi, na ikiisha pasipo Marekani kupata anachokitaka katika uwanja wa mapambano. Kwa Watanzania liko somo ambalo tutalibeba hapa kubwa sana. Tanzania tuwe tuna update akili zetu.
Tukijiandaa na mabadiliko, mabadiliko kwa Tanzania hayaepukiki. CCM, Chadema, Chauma, vita yao kubwa ni kuidalalia hii nchi kwa wazungu, wa China, Wahindi na Waarabu. Hao ndio vinara wa kuinunua ardhi ya Watanzania. Niweke wazi, mimi niko kwenye ujenzi na real estate huko, ndo naganga njaa. Kwa hiyo ushenzi mwingi na uona. Kwa hiyo kubadilisha vyama sio kuiokoa taifa. We need the formula and that formula is hybrid economy. Tuelimike, tusiwe wasomi.